Bi Elizabeth Anderson Sierra ni mwanamke ambaye kwa siku hujikamua maziwa zaidi ya lita 6 na kuyagawa kwa watoto ambao mama zao wana upungufu wa maziwa ya kunyonyesha vichanga vyao. Kwa mwaka hujikuta akijikamua maziwa kiasi cha lita 2300 huku akifanikiwa kuwasaidia watoto 250 ambao hutegemea kunywa maziwa kutoka katika mwili wake kwa kipindi cha mwaka mmoja. Hadi hivi sasa unaambiwa tayari amekwisha kujitolea maziwa yake mwenyewe zaidi ya lita tani 2.8 tangu ameanza kuchangia maziwa hayo kwa wanawake wenzake ili kunywesha vichanga wao. Kujikamua maziwa ni kama mchezo wa Olimpiki hivi, na mimi ni hodari, lakini haifurahishi. Matiti yangu niamsha asubuhi kwa sababu yanapiga kelele. Tafadhali fanya jambo, amesema bibie huyu kupitia video ambayo imetazamwa na zaidi ya watu milioni 11 katika mtandao wa TikTok. Kwa hakika najisikia vizuri kuweza kusaidia watu, lakini pia nadhani nimejikita zaidi katika jinsi nilivyo, amesema Bi Elizabeth Anderson Sierra. Bibi huyu mama watoto wawili ambaye ni Isabella akiwa ndiye mkubwa ama wa kwanza kumzaa, pamoja na Sofia akiwa ni mtoto wa pili, kwa maana ya kuwa aliyefuata. Bibi huyu akiwa ni mkazi wa eneo la Oregon katika jimbo lililoko katika eneo la Pacific kaskazini magharibi mwa taifa la Marekani. Anafahamika kwa jina maarufu la Milk Goddess, yani mungu wa kike wa maziwa, kutokana na maajabu yake na uwezo huo wa kuchangia maziwa yasiyokwisha. Kinachomfanya kutokwa na maziwa hayo inaelezwa kuwa kumesababishwa na ugonjwa wa hyperlactation syndrome. Na hyperlactation syndrome ni hali ambapo maziwa ya mama hufurika na hutokea kwa sababu ya kuongezeka kwa uzalishaji wa maziwa. Huenda maziwa yakatoka kwa haraka na kwa lazima, na hivyo hufanya iwe ni vigumu kwa mtoto kunyonya vizuri. Wataalamu wa afya wanasema dalili kwa mama ambaye amepatwa na ugonjwa huu ni pamoja na kujihisi kuwa matiti yake yamejaa na pia kupata maumivu wakati wa kunyonyesha, na ni vile vile maziwa huweza kutoka yenyewe bila ya kuyaruhusu. Hali hii ya hyperlactation syndrome ilijionyesha alipokuwa na ujauzito wa mwanae wa kwanza Isabel. Hii ni njia yangu ya kuweka msaada katika jamii yangu na kuonesha ubinadamu, na kwa hivyo ni kazi yangu ya upendo, alisikika bibi huyo Bi Elizabeth Anderson Sierra, ama mungu wa kike wa maziwa, hujitolea maziwa yake kwa mabenki ya maziwa ambayo husambazwa nchini kote. Yeye pia hutoa kwa kina mama katika familia yake na katika jamii yake, na hii ni kwa mujibu wa maelezo yake. Ingawa bibia huyu hupewa shukrani ya fedha kidogo kutoka katika mabenki ya kuhifadhia maziwa, yeye anasema kwamba fedha hizo huzitumia katika kununua pampu za kukamulia maziwa, vifaa vya kufanyia usafi na paketi za kuhifadhia maziwa. Na amesema kwamba fedha hizo zinampatia nafuu kidogo katika kununua vifaa hivyo. Lakini sasa ni lini alifikiria kwa mara ya kwanza kufanya mradi huu? Anderson Sierra anasema kwamba alifikiria kuhusu kutoa maziwa ya mama kwa kina mama wa eneo hilo kabla ya binti wake wa kwanza kuzaliwa. Alianza kutoa baadhi ya maziwa yake kwa kina mama wa eneo hilo mara baada ya kuzaliwa kwa Isabella mwaka 2014, lakini haikuwa hadi alipozaliwa binti yake wa pili Disemba 26 mwaka 2016, na ndipo akaanza kufanya mradi huo kwa muda wote. Alitambua umuhimu wa kuchangia maziwa ya mama mara baada ya bintiye wa pili kufaidika nayo, na hiyo ilikuwa ni baada tu ya kujifungua. Sofia alizaliwa katika wiki ya 37 mara baada ya saa 30 za uchungu. Anderson Sierra anasema alikuwa amechoka mno mara baada ya kuwa amejifungua binti huyo Sofia, na kwamba hakuweza kumnyonyesha binti yake kwa saa 24 za kwanza baada ya kuwa amejifungua. Mwili wangu ulikuwa umechoka, kwa hivyo ilimbidi tu Sofia kuwa na maziwa ya wafadhili kwa ajili ya chakula cha kwanza. Bi Anderson Sierra anasema hali hiyo ilisaidia kuchochea shauku yangu na hamu yangu hata zaidi ya kuendelea kutoa maziwa, kwa sababu nilikuwa katika hali hiyo mimi mwenyewe, alisikika bibi huyo. Mama huyo mwenye umri wa miaka 34 kwa mwaka huu 2022 anasema hutumia hadi masaa 10 kwa siku kukamua maziwa yake, kuyaandaa na kuyafungasha katika vifaa na kisha kuyakabidhi katika benki za maziwa ambao hufika nyumbani kwake na kuyachukua. Hadi sasa huduma hii haijanizuia mimi mwenyewe ama familia yangu kufanya mambo mengine, lakini kunaongeza changamoto ya ziada, alisema bibi huyo. Lakini anasema kwamba mumewe Bwana David Sierra mwenye umri wa miaka 57 kwa sasa, kwa mwaka huu 2022, afisa mdogo wa walinzi wa pwani wa Marekani ambaye alistaafu na kwa sasa ni afisa wa usalama wa umma, anamuunga mkono sana mkewe katika uamuzi wake wa kunyonyesha na kutoa maziwa. Anderson Sierra anasema anatumia wastani wa saa 4 hadi 5 kukamua tu, na inambidi kuhakikisha kuwa maziwa yanahifadhiwa vizuri, ambapo kuongeza saa nyingine 5 kukamilisha masaa 10, lakini hana majuto na kwamba imekuwa ni sehemu kubwa ya maisha yake. Ikiwa kila mtu angekuwa na mawazo ya aina hii, ulimwengu ungekuwa ni mahali pazuri. Alisikika mmoja kati ya watu ambao walifanikiwa kutazama mahojiano yake kupitia mtandao wa TikTok. Nahisi kama ninafanya jukumu langu kwa sehemu yangu katika jamii yangu, anasema bibi huyu. Anasaidia familia nyingi sana katika kazi yake. Asante. Mtu mmoja alitoa maoni yake katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa TikTok mara baada ya kuwa ametazama video yake. Mwingine akasema, wewe ni mzuri sana, hujui tu namna ambavyo unasaidia kina mama, nafsi yangu inatabasamu kwa hili. Mchangiaji mwingine naye akawa ameandika mara baada ya kuwa ametazama video ikionyesha shughuli mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya mama huyu kuhakikisha kuwa anatoa msaada wa maziwa kwa jamii yake. Katika miaka michache iliyopita, Sierra ameandika safari yake ya maisha katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram ambao unafahamika kama One Ounce at a Time, na amezindua vikundi kadhaa katika mitandao ya kijamii hasa Facebook vinavyoshiriki habari kuhusiana na unyonyeshaji na fursa za mchango wa akina mama wenzake mitandaoni. Kwa ufupi, huyo ndo Bi Elizabeth Anderson Sierra ambaye yeye ameamua kuyatoa maisha yake kwa ajili ya kusaidia akina mama ambao wana upungufu wa maziwa ilhali wanahitajika kunyonyesha vichanga vyao. Lakini kikubwa zaidi ambacho kilimpata ni hiyo hali ya hyperlactation syndrome, yani uzalishaji wa maziwa unakuwa una kiwango kikubwa kuliko kawaida. Yeye ameamua kugeuza tatizo lake kuwa ni faida kwa jamii na hasa watoto wachanga. Una lolote kuhusiana na yeye? Tupe komenti yako hapo chini kama umefurahishwa ama pengine bado hujapata cha kusema. Hadi wakati mwingine.